There are people who pray because there is no peace between them as a family. Bwana asifiwe sana. Prayer should not be used as a strategy. Hallelujah. No. We should pray as a culture. We should pray as a lifestyle. Hallelujah. Kama vile ambavyo huwezi kukaa bila chakula kwa sababu unajua umuhimu wa chakula juu ya mwili, ndani ya mwili wako. Vivyo hivyo ukishajua umuhimu wa maombi kwa maisha yako kama Mkristo, haleluya, hautawacha kuomba na utachezea maombi. Oh, haleluya. Tuko na watu wengi they are poor feeders. Wao hawezi kukula chakula kingi, lakini kwa sababu they value their health, wana value mili yao, utapatanga anagawa tu chakula kidogo kidogo kidogo, kwa sababu hataki kumiss the value, okay, hataki kumiss the place of food katika mwili wake. Amen. Kwa hivyo na wewe ukijua umuhimu wa maombi, wakati huwezi kuomba 1 hour kama imeshikana, you will split it into many minutes in a day mpaka uombe. Bwana asifiwe sana. Shout a big hallelujah. So it should not be a strategy. Oh no, it should be a culture. Inapaswa kuwa ni kitu ambacho unakifanya, ni mtindo ambao unaufuatilia. Praise the name of the Lord. Me, I don't pray as a strategy. I pray as a culture. I am a believer. I am a Christian. God has a mission with me. He has a mandate with me. And for this reason, I should pray even when there is no need to pray. Say, I hear the word of God. Tusikuwe wale watu ambao wanaendanga kuomba kama strategy. There are some people even who never go to church, but the moment wanapewa ripoti mbaya na daktari, hiyo siku wanafikanga kanisa before anybody, hata kabla yule ambaye ni afike, yeye anakuanga amefika. Kama hayo ni strategic prayers, na maombi kama hayo hayawezi ya kukusaidia, kwa sababu kuna siku moja unaweza kupatikana na shida, na kabla ufike kanisani upate maombi, shetani ashakupiga. Sema kwa jina la Yesu Kristo, I will not pray as a strategy. I will pray as a culture. I will pray as a lifestyle. In the mighty name of Jesus. Say in the name of Jesus, I will pray in the morning. I will pray in the meantime. I will pray in the evening. I will pray at night. I will pray all the time. I receive grace to pray long. Bwana asifiwe sana. Ninasikia Mungu anataka hii kanisa tufike mahali ya kujifunza kuomba maombi marefu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So we pray as a lifestyle. First, our screens working? Okay. The First Thessalonians. Oh, walikuja na huku. First Thessalonians chapter 5 verse 16 ama 17. Verse 17. First Thessalonians chapter 5 verse 17. Thank you, Holy Spirit. Are you there? You see, these are the ones of Jesus, and is the greatest example concerning prayer. Amen. Jesus cannot tell us to do something that is not important. He cannot instruct us to do something that is not valuable katika maisha yetu. Glory be to the Lord. The Bible says we read all of us pray without ceasing. That means what? You pray without stopping. You pray continually. Bwana asifiwe sana. What does praying continually means? Praying every day. Praying every time. Glory be to the Lord. Ni kumaanisha, sunana, there is another version. Tuseme where iko wapi ile inasema we pray continually? Which version? Pray without ceasing. Never. We read all of us. Never. Never stop. Is it a request or a command? Wale watu wanajua English kidogo.
Is it a command or a request? This is a command. Na hata wewe mwenyewe unajuanga ukivunja command kunaendanga aje? You are sacked. Glory be to the Lord. Eh? Unapata, you are penalized. In short, kuna mambo ambayo hayataenda vizuri katika maisha yako if you violate a command. So Jesus is telling us to never stop praying. Kumaanisha kuomba ni lazima. Ambia mwenzako kuomba ni lazima. Si maoni. Eh? Ni lazima. Unaona kama kweli napaswa, unaona kweli kama napaswa kuomba kweli? Hatuombangi maoni. Jesus is saying we should never stop praying. Hatustahili kamwe kuacha kuomba. Grace for us in the mighty name of Jesus. Uliza huyo mwenye ako kando na yeye, wewe kwanza hata uliomba usiku kweli? Uliza huyo mwingine, ni kama huyo hataki, muulize uliomba? Muulize na unakaa hivi. Asikujibu. Glory be to God. Sijui kama aliomba. Write down number 2. Prayer strengthens you to face adversity. Prayer strengthens you to face what? Adversity. Thank you, Holy Spirit. Matthew chapter 26, verse 45. Matthew 26:45. Prayer strengthens you to face adversity. Thank you, Holy Spirit. Prayer strengthens you to face adversity. The only prayer that can help you face adversity, it is that long prayed prayer. Glory be to God. Because adversity sometimes means kuna mahali ambapo yatatokelezea mambo ya kukuvunja moyo. Na kile kitu ambacho kinaweza kukusaidia kusimama hapo ni nguvu ambayo uliyoipokea katika maombi. Bwana asifiwe. Kuna watu wakiona mtu akiomba kwa muda mrefu, anaonanga ni kama wastage of time. Let me tell you, my sister and my brother, that is not wastage of time. This person, kile kitu ambacho anapata pale ni kitu kinaitwa spiritual strength. Anapatanga nguvu. Na hii nguvu ndio itamsimamisha during the days of adversity. Wakati utapata mapigo makali, wakati utapata kuinukiwa, wakati utaanza kupigana vita ambavyo zinakupeperusha juu chini, hapo ndipo utakuja kuelewa maombi ni muhimu. Maana kama ulikuwa na Mungu, glory be to the Lord, the devil will not bring you down. Shetani hawezi kama kukuleta chini. Na kwa jina la Yesu Kristo shetani hata kuleta chini. Kwa maana utaishi katika maombi. Glory be to the Lord Jesus. Sijui kama kuna Hallelujah. Sijui kama kuna wakati umewahi kufanya maombi. Unakuwa time na Mungu na ukimaliza, the moment tu you are finishing that prayer, unapatana na vita vikali. Hiyo wiki ndio umeinukiwa na watu wandi wa nyumbani. Hiyo siku ndio watu wameleta matusi ambayo huelewi. Hiyo siku pengine ndio kuna a lot of disagreement kwa familia yako. Glory be to the Lord. Lakini ukifikia mahali pa kupoteza tumaini, unasikia there is an energy drawing from inside. Kuna nguvu ambayo inafurika kutoka ndani yako, inatoka ndani yako, inakuambia hapana, you should press on. Hauwezi kuachia hapa, mahali nimekutoa ni mbali, hata hii shida itapotea. Unapatanga kuna sauti, kuna uwezo wa kustahimili magumu wakati ambapo umeomba. Glory be to the Lord. Lakini yule mtu ambaye hajaomba, hata kama ni mke ameleta shida, anaanzanga kumtusi. Ondoka hapa na kisirani ya kwenu, chukua vitu zako, rudi kwenu kwenye ulitoka, sitaki kierere za kwenu, kwanza wewe unakaa kama watu wa kwenu, kwa sababu huyu mtu hana ushirika na Mungu. Hakuna nguvu ya kumpatia uvumilivu. Glory be to the Lord. This person lacks strength. Ha? Unaamka asubuhi, unaenda unapata hiyo siku manager ni kama anakungoja.
Eh? The days of adversity. Anakuambia, na jana mbona hukufanya hii kazi? Mbona hukufanya hii kazi? Mbona hukufanya? Na si eti lazima ilikuwa ifanywe, lakini ameamka na kisirani. Glory be to God. Kama ulikuwa mtu ambaye ako soaked into the presence of God, you understand long time with God through prayer. Hata akishout, hauta shout. Glory be to God. Akiwa anafanya hivi, unasikia ndani yako, hata kama unataka kunifuta hii kazi, unaongea kutoka inside, in the name of Jesus, sitaondoka huku, siondoki, na umwambii, lakini from inside you have the spiritual capacity to address him as he talk. Anafikiria kukufuta na wewe ndani yako unasema stoki. In Jesus name, stoki. In the name of Jesus, stoki. Henyewe unaona anaanza kusema but anyway, na alikuwa manjuu. Anasema anyway, anyway, you just go and do your work anyway. Don't. Alafu anaanza kuambia don't mind. And this person was mad on you. Mad on you. But because you took time with God, you can even capture and undress demons before they terminate and ruin your life. Glory be to the Lord Jesus Christ. People who pray for long are victors. Glory be to God. Those are victorious people. They are overcomers. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hebu nikuulize, tuko na mtu ambaye ako kwa kitengo cha KDF hapa. Wakati kile kitu ambacho kinampatianga saa zingine ujasiri, ndio kuna Mungu, lakini pia alipractice, si ndio? Mimi hata kama niko na Mungu I can't combat. Maana sijui bunduki inaenda aje, si ni kweli? Lakini yeye maana amepractice, alafu aweke Mungu as a champion. Glory be to God. Kwa sababu hata akienda katika vita ako na skill, maana amepractice hata hiyo kushuti na nini na kuhemu maadui na nini na nini. Glory be to God. Kwa hivyo yeye hawezi kuogopa. Hata akiwapata pale, nasikianga saa zingine akiambia come, kuja, kuja, kuja. Kwa sababu already anajua ako na Mungu na ako na skill. Na sisi vivyo hivyo ndivyo kunafanyikanga. Glory be to God. When we take long, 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 okay, enough time to pray, to fellowship with God, we are at a place of practicing. Bwana asifiwe sana. In case of any adversity, we are strong enough to combat that battle. Bwana asifiwe sana. Uko na Mungu na uko na imani, unajiamini ya kwamba Mungu hawezi kukuacha. Lakini yule mtu ambaye hana Mungu, hana ujasiri. Kile kitu ambacho kinakupatianga ujasiri ya kwamba shetani hii nikikemea itatoka, ni practice ambayo ulikuwa nao kabla ukuje upatane na hiyo shetani. Si mnakumbuka the sons of Sceva? They never practiced anything. Wao walikopi Paul. Eh? Ni Paul ama ni walikuja na wakaanza na wao kuscatter those demons. Na hawana adabu hata wakiinua hivi mikono juu. Wakisema eti in the name of Jesus sijui nini. Eh? The demons could speak outrightly. Who are you? Paul, we know. Jesus, we know. Who are you? Where are you come from? Eh? Karibu hata shetani muite shetani. Ninaonanga hizo shetani zilikuwa zimebakisha kadogo, sisi muulize tu, where are you coming from, you demon? Bwana asifiwe sana. When we pray, we take dominion. Bwana asifiwe. When we pray, we take dominion. Thank you, Holy Spirit. Don't ignore the place of praying for long. Don't ignore it. Oh, hallelujah.
Watu ambao wanaendanga na huko kufanya kufunzwa, kama hawa walimu wako hapa, ilibidi wakae 4 years for training, training themselves. Bwana asifiwe. Ndio wakiingia kwa uwanja hakuna kitu ambacho kinaweza kuwa challenge. Wakati unakaa na Mungu kwa maombi, hakuna kitu kinaweza kukuchallenge. Praise the name of the Lord. Nilikuwa napeana example ya vile unaweza enda upate mtu ametoa makaratasi anakungoja ndio wewe utoke kwa ile kazi. Ukiwa mtu ambaye alikuwa katika maombi, utaweza kujua jinsi ya kupigana na yale maneno. Praise the name of the Lord. Lakini kama huko unaomba, utatoka tu anze kumwambia, nifukuze basi. Naona kulingana na vile unakaa unataka kunifukuza. Hii sio kazi peke yake. Unafikiria wewe kazi hii Kenya hii mzima, wewe ndio unaweza kuajiri. Angalia vile prayerless people talk with a lot of disgrace. They even don't know when they are losing the battle. Ni kama mtu aende apatane na kainda hapa, alafu unaanza kumwambia, unafikiria wewe tu ndio unajuanga kushuti peke yake hii dunia. Look at yourself now. You are talking like a foolish person. You don't know the intensity of the battle. You are just talking aimlessly. Wale watu ambao ni wa maombi, they know where to talk, what to talk, when to talk, and why to talk. Glory be to God. Hawaongeangi kama watu ambao wamelewa. Hawaongeangi kama mtu ambaye amevuta bangi. They speak soberly from their spirit. Because inside their spirit there flows the rivers of life. Glory be to the Lord Jesus Christ. We need to pray. Uliza mwenzako, how do you survive when you don't pray? Unaishingi aje kama uombi? Praise the name of the Lord. Prayer strengthens you to face adversity. Hata ukipatana na mapigo ya aina gani, bado you are strengthened enough to overcome that battle. One day, the evil spirit, wacha tusome. Nilisema, sikusema hiyo mimi. Nilisema Matthew 26:45. Matthew 26 verse 45 hiyo. Na tutasoma pia 46. We read all of us, church. Then he returned to the disciples and said to them, "Are you still sleeping and resting? Look, the hour has come, and the Son of Man is delivered into the hands of sinners, O God." Number 46. Rise, let us go. Here comes my betrayer. Huh? Huyu ni Yesu. Anakuja anapata bado wanafunzi wake wamelala. Eh? Glory be to God. Hakuna kitu wao wanashikanisha. They are still asleep. Huh? Na yeye Yesu anawauliza, bado mumelala? Kwani bado mumepumzika? Eh? And then anawambia, rise, let us go. Here comes my betrayer. Bwana asifiwe. Jesus kept telling his disciples to pray. He kept telling them to pray. Brethren, say hallelujah. This is not our high time to sleep. This is not our high time to rest. It is our high time to rise. And let us go up into the mountain of God. Let's seek the face of God. Bwana asifiwe. And Jesus went to pray. Alienda kuomba kwa sababu he had sensed. Bwana asifiwe. There is an adversity ahead of him. Na alienda kuomba kwa sababu gani? Ndio aweze kupata nguvu ya kumsimamisha wakati hayo mambo makali yatakapomfanyikia yampate, bado Mungu anaweza kumsimamisha. Glory be to the Lord. Wakati wa vita ni wakati wa kuomba. Wakati si wa vita ni wakati wa kuomba. Praise the name of the Lord. There is that voice of God that whispers to you. Even when challenges are there, you should not stop praying.
You should not stop fasting. You should not quit from this business. You should not quit from this wife. You should not neglect. You receive strength. Glory be to God. Write this down. Prayer is not just about what God can do for you. Prayer is not just about what God can do for you. It is about what God does in you when you pray. Prayer is not just about what God can do for you. It is about what God does in you when you pray. Thank you, Holy Spirit. God answers out prayers with his strength. Write that down. God answers out prayers with his strength. Isaiah chapter 40 verse 31. God answers out prayers with his strength. Mungu hujibu maombi kwa nguvu. Thank you, Holy Spirit. Prayer is not just about what God can do for you. Maombi hauwezi tu kuilinganisha na kile kitu pekee Mungu anaweza kukufanyia. Kama nini? Hauwezi tu linganisha maombi pengine na kupewa mtoto. Hauwezi tu kuona maombi ni wakati pengine unahitaji kazi na Mungu amekupatia ile kazi. Hauwezi ona maombi ni muhimu kwa sababu pengine kuna kitu ambacho unahitaji. Hapana. Yeah? It is not just like that. Also, what happens in you when you pray is very important. That strength to fight against the forces of darkness is also very important. It's also key thing kwa maisha yako as a believer. That inner joy that you derive from prayer is also very important. Because people who pray, they have inner joy. Even when they don't have money, they are still joyful. Even when the business is not working as they really wanted, they are still happy. Glory be to God. What prayer can do in you also matters. Tusikuwe tu wale watu wa kuomba kwa sababu hii kazi yangu inakwama, hii kazi. Prayer is not all about what God can do for you, but also what God can do in you. Changing your life, transforming your life, shifting your levels of faith is also very important. Oh, shifting levels of faith is also very important. Bwana asifiwe sana. Kutoishi maisha kama mtu ambaye anaogopa, kama mtu ambaye amekopeshwa, ni muhimu pia. That ka feeling ya kusikia you are a child of God, you are a co-heir with Jesus. It is very important. Glory be to the Lord Jesus. Ile pia kupata amani, the inner peace is also very important. Say hallelujah. Let me tell you, brethren, kuna mahali maisha inafikanga na unapata hauna pesa, hauna kazi, na hakuna kitu ambacho inaonekana kwa macho haya kizuri kwa maisha yako, lakini God has supplied you with what we call inner peace. And that is very important. Na inner peace hauwezi kuitoshelesha na kitu kingine, ni maombi. Glory be to God. Unaomba. So even when things are not working, you are still joyful. Haujaona watu, ninajua kuna watu hapa wale ambao huanga wanaomba vizuri. Unapatananga na mtu na hadi anakukopa pesa. Na saa hiyo wewe Timo, yani hata ukakanyanga mayai ya mtu, ai, ulipe na nini? Lakini mtu anakuapproach na anakuambia, "Manze bro, unaweza nikope kama hivi ka 52K and then nitakuwa tunarudisha." Yani, ai, oh, karibu muulize, unajua wale watu ongea vibaya, wacha kuniita waambeta ngiri 50. Kwa Kimeru ndivyo wanasema, watu anasikia kukasirika njoo anaona wewe unamsumbua. Usiniite 50K. Ukiniona hivi unaniona kama 50K. Wacha kuharibu. Glory be to God. Kulingana na ile maombi umeomba yanakupatia hiyo value.
Eh? Prayer increases your value in the world of the spirit. I said prayer increases your value in the world of the spirit. Vile watu wanavyokuona sivyo wewe ulivyo, lakini kulingana na mbingu imekuweka kule juu. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako kama unaombanga, wachanga kuchoma CV mtu akiona wewe ni tajiri. Bwana asifiwe. Hata unapaswa useme, oh bro, actually si sahi, lakini hey, I wish ungeniambia kama last week. Hata usimwambie next week, maana next week anaweza kuja. Mwambie, I wish last week. Maana unaweza kumwambia wish ni kesho akwambie, by the way, hata hiyo pesa nilikuwa niitumie next week but one. So no, no, no. Mwambie, by the way bro. Oh, I'm so sorry. Hiyo pesa kama ungeniambia last week, singekosa vile ambavyo ningefanya. Glory be to God. Prayer, people pray for long. There is a value they have. Hawaonekanangi maskini, hawaonekanangi ombaomba, hawaonekanangi kuchanganyikiwa, hawaonekanangi kushindwa. Glory be to God. Praise the name of the Lord. Say, I'll pray long. In Jesus' mighty name.